Asabru yanqasimu ila kam ya jamaa? Ila thalathati aqsam. Uislamu unatufundisha subra imegawanyika sehemu tatu, na ukiichukulia Ramadhani ambayo leo tumeifunga, tumetoka tujuzi, imetufundisha subra hizo za aina tatu. Sabra ya kwanza ni ipi? Asabru ala taa, ni kusubiri juu ya ibada. Alikuwa hutaki kuswali, lakini ulifanya nini? Uliswali. Hayya ala salah, hayya ala alfalah. Unakimbia msikitini shekh, si alfajiri, si isha, ambazo ndio swala ambazo zinatuonyesha wanafiki wanashindwa kuziswali. Salatul fajr wa salatul isha, hizi ni swala ambazo wanafiki alikuwa wanashindwa kuziswali. Lakini leo ulikuwa na subra, alfajiri maji baridi, unakuja pale unatawadha, unaingia unaswali rakaa zako mbili, tajlisu taqra'u alquran, unasoma Quran, tantadhiru iqamata as-sala, unasubiri swala isimame. Unakuja mpaka kipindi cha Isha Sheikh, kipindi ambacho kigumu, umekaa umechoka, umepumzika na familia yako, unakuja kwenye nyumba ya Allah, unakuja kuitekeleza ibada ya Allah. Yote hii ilikuwa ni subra ala taa. Lakini angalia ibada ya saum, umeacha vyakula vyako vizuri ambavyo ni vya halali, umemwacha mke wako mzuri ambaye wamtamani wa halali, umemuacha wala huwezi kukutana naye mchana wa Ramadhani. Haya yote ni kwa nini? Umefundishwa subra juu ya kufanya nini? Ibada. Aina hadha sabr? Iko wapi hii subra ambayo mimi na wewe tumejifunza mpaka ikawa tunaswali khamsu salawat fi ayami Ramadhan, katika siku za Ramadhan? Hii subra iko wapi leo mpaka unaipoteza leo? Ijumaa ndiyo hii, utafikiri sio ule msikiti ambao ulikuwa ukijaa ndani ya mwezi wa nini, wa Ramadhan. Aina haula, wako wapi watu hawa? Lakini subra ya pili ambayo kwamba tumejifunza, asabru ala almasaibi, ni kusubiri juu ya matatizo na shida na tabu. Leo mtu anaamka shekhe, hakula daku shekhe, hakupata kula daku shekhe, lakini anajua kuna ibada ya kufunga ambayo ni ya faradhi. Anasema hapana, nafunga kwa ajili ya Allah. Tumbo shekhe linakuwa na tabu, njaa imemkabili, kiu kinampeleka mbio, lakini anasema hapana, haya matatizo ni kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Mtu anaendelea na ibada ya kufunga, wallahi mpaka anafika jioni wakati wa kufungua, anafurahi wakati anafungua. Hii subra iko wapi ambayo kwamba umejifunza katika kusubiria shida na matatizo unayoyapata? Leo kuna watu baada tu ya Ramadhani hii imemalizika, waganga ndo watakuwa marafiki zao, waganga ndio watakuwa marafiki zao. Wakati ule wa Ramadhani walikuwa wanajizuia wakijua, Ramadhani hii nikisema naenda kwa mganga basi moja kwa moja sina nini Ramadhani. Ikawa anasubiria asiharibu saumu yake. Leo Ramadhani imemalizika, yeye ndiyo rafiki wa mganga, hatoki. Mganga, mimi nimekuja, wallahi nina matatizo shekhe. Haya, una matatizo gani bwana? Nahangaika sasa, ni mwaka wa tatu sipati kazi. Hata kwenye kibarua nikifika na nyosha mkono, natoa kitambulisho changu pia, na hata achukuliwa mtu wa nyuma yangu, yeye ndo anaingia, mimi naangaliwa kama ndivyo sivyo. Mganga, nimekuja nisaidie, naona nyota yangu imefifia, hebu ioshe angalau ing'ae na mimi nichukuliwe nifanye kazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyo mganga unamwambia maneno hayo, yeye mwenyewe kazi hana. Huyo mganga unamwambia maneno hayo, yuko na watoto wamesoma, wamemaliza university form 4 wamemaliza, wako nyumbani wanalima shamba, kazi hawana. Mbona asiwafanyie watoto wake wende kazini ndio aje akufanyie wewe? Mbona watu hawaamki shekhe? Mganga huyo unayemfuata akusaidie, wataka maisha mazuri, anaishi kwenye kibanda cha anguka shekhe, Nyumba ile imekitwa miti namna hii, waenda kulia kwake, wataka maisha mazuri. We kweli una akili kweli shekhe? Yule mganga hataki maisha mazuri shekhe? Hataki maisha mazuri? Anataka maisha mazuri. Mbona asijifanyie yeye kwa uganga aliyokuwa nao akapata maisha yaliyokuwa mazuri? Na nyie chunguzeni, ni mganga gani ambaye ana maisha mazuri? Na ukionekana ni mganga ambaye mashallah una bonge moja la jumba shekhe, una gari nje kama tatu hapo, mtu haji kwako, anasema huyu tapeli, huyu si mganga. Mganga ni yupi? Ni yule ambaye yuko huko kijijini huko, anaishi kwenye kijumba huko. Tuelewana vizuri? Huyu ndiye mganga. Yani imekuwa vice versa, kinyume, yani kwamba anaaminiwa mwenye maisha duni, mwenye maisha mazuri haaminiwi. Mimi nawapeni mfano mdogo shekhe, ambao ulitokea hapa sehemu za Likoni hapa, Kivukoni hapa Likoni. Hilo jambo lilitokea pale Likoni pale, maji ikiwa kidogo yamepungua, kuna sehemu watu wanakwenda kule, kuna kama mapango. Yale mapango kule ni waganga wanawapeleka watu wakidai ni kuna mizimu kule, wanakwenda wanawaomba wazee kule, mambo yao yanakuwa super, mambo yao yanakuwa mazuri shekhe. Tuelewana vizuri? Haya, siku hiyo wakapewa ahadi ya kwamba siku fulani huwa maji yanatoka, njooni tutakwenda kule tukawaombe wazee wawasaidie mambo yenu. Sio wazee hao waliotokwa na mvi, wazee wanamaanisha wazee wa kijini. Mwanielewa vizuri hapo eh? Uone watu walivyokuwa wajinga ambao akili hawana shekhe. Yoyote mwenye kwenda kwa mganga akili hana. Basi bwana, watu wakashikana, mganga yuko mbele, ana manyanga yake, enda akiimba, ana shuka zake amezivaa na mahirizi makubwa kama begi yale, watu waenda wakiimba tu shekhe. Basi wakafika kwenye lile pango bwana. Wakifika kwenye lile pango, kumbe kawaida yao waganga hawaingii kwenye lile pango kwenda kuomba mpaka wabishe nini? Wabishe hodi. Sasa mganga akawaambia, haya, simameni hapo, tuwaombe wazee kwanza waturuhusu tufanye nini? Tuingie. Basi bwana, haya wazee, hodi hapa, tumekuja wajukuu wenu, watoto wenu, hodi hodi wazee. Mganga akasikia sauti yatoka wapi? Ndani ya pango. Karibuni wajukuu zetu, karibuni wana wetu. Huyu mganga akakaa akaona, ni mimi ndo nilosikia ama hawa wenzangu wamefanya nini? Wamesikia. Angalia utapeli shehe, ni mimi nilosikia ama hawa wenzangu pia wamesikia shehe? Akaangalia watu waliokuja nao, wao pia wakamtazama yeye, kisha akabisha kwa mara ya pili, hodi wazee, tumekuja hapa, wana wenu tuko mlangoni, wajukuu zenu tuko mlangoni, twahitaji ruhusa yenu. Waambiwa karibuni, ingieni. Mpaka hawa wa nyuma wakasikia hiyo habari. Nani aliyosimama? Watu walikwenda mbio kama hawana akili nzuri. Hata wale wagonjwa pia walipata mwendo wa kukimbia. Sasa jiulize swali, wewe unapobisha hodi kutaka kuingia hiyo sehemu, watarajia nini? Leo nimekwenda kwenye nyumba ya mtu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, natarajiwa nini ya jamaa? Niitikiwe salamu kisha nifanye nini? Nikaribishwe ndani. Sasa wewe wakaribishwa baada ya kuomba hodi hapo, mbona wakimbia? Hii inamaanisha hata mganga mwenyewe anafahamu huu ni utapeli, wajinga ndo wali wao, lakini leo kimeumana. Kumbe ni Muislamu ambaye mashallah ana msimamo. Ili jambo alikuwa la mkera, kila siku analiona, kila siku analiona linafanyika. Akasema mimi nitalizuia vipi? Kama ngumi kuwapiga wa jamaa, mimi sina uwezo, sasa nifanyeje? Siku hiyo akajua kwamba siku fulani, yani kama hii Ijumaa, baada salati Ijumaa watu wanafanya nini? Wanaenda huko. Akasema leo nitafanya bidii, niwahi niingie ndani ya lile pango, liwalo na liwe, kama nitaliwa nitakufa huko, bora nife. Sheikh akawahi kuingia. Kumbe alikuwa akiwajibu ni mtu wala si mzimu. Sasa leo kuna baadhi ya watu baada ya Ramadhani tu kumalizika, utawakuta wapi? Nenda kwa waganga uone shekhe, watu si mama zetu, si dada tena, wanawake ndo wanaliwa vibaya shekhe. Wanawake hasa uchawi wanaotafuta ni uchawi wa mapenzi.
Nani aliyekwambia ya kwamba mume anarogwa shekhe? Unamroga mume iweje shekhe? Eti akupende shekhe. Wakati mwingine inakuwa kinyume, wamroga akupende, mume ndo anakuchukia akikuona kama shetani. Wakati mwingine waganga wale wale akimuona huyu binti mashallah mrembo, alafu amekuja amfanyia uchawi mume wake azidi kumpenda, mume eti hampendi, anasema da, yani mtoto wa kike kama hivi alivyokuwa mzuri, nywele mpaka chini ya makalio hapa, huyu jamaa yani abembelezwa hivi? Hapana, anamfanyia uchawi wa yule binti ampende mganga. Binti sasa hatoki kwa mganga shekhe, kila akifanya hivi mganga afikiria yule mganga, kila akifanya hivi mganga. Siku mbili na kipande wamuona mtoto mzuri mashallah kaolewa na nani? Watu waamke shekhe. Mwanamke ye mwenyewe ni mchawi kwa mumewe. Allah amempa vitu vya kumfanya yule mume arogeke. Wenda kumroga mume na uchawi, tumia mwili wako umroge. Tumeelewana Kiswahili hapo eh? Wanawake wanielewe, lakini wasikasirike. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume, wala tubtilu a'malakum, na wala msiharibu matendo yenu mema, msiharibu matendo yenu mazuri mnayoyafanya. Kwa sababu ukienda kwa mganga ukamwamini ana uwezo wa kukusaidia kinyume na nani? Na Allah, tambua moja kwa moja umefanya shirki. Unapokwenda pale ukaambiwa karibu, basi huyu ndio mzee, lia shida zako, omba shekhe. Wallahi umewekewa jisanamu tu pale, limevishwa matambara meupe, meusi, mekundu, lina mijihirizi, waambiwa huyu ndio babu, waomba msaada, babu, mimi nimekuja nisaidie, mambo yamekuwa magumu nyumbani, hatuelewani na mke wangu. Yaani unalia, ukiamini tu lile jitambara la kusaidia, anta mushrik wa anta kafir, wewe ni mshirikina na ni kafiri, umetoka ndani ya Uislamu. Na ukishatoka ndani ya Uislamu kwa kumshirikisha Allah, amali zako zote ambazo umezifanya kipindi umebalehe, ambapo waandikiwa mema na yale mabaya, umezifuta zote kwa ujumla, waanza tena alifu kwa ujiti. Hasara si hasara hii shekhe? Kaangalie Suratu Muhammad aya nambari 33.